Karibuni tena, mimi ni Eunice Ministry Flowers of Marriage. Hivi kuna kitu unakijua katika ndoa, mnapooana kuna vitu wewe unaviweza sana na kuna vitu ambavyo huviwezi. Yaani kila na nataka kuongea nini? Nataka kuongea kwamba sio kila kitu unakiweza. Sio kila kitu unakiweza, lakini kuna vitu vingine ambavyo una nguvu kwa upande huo, unatakiwa kuwekeza kwa upande huo. Kwa mfano, kuna mtu anaolewa kwenye kupika, sio kwamba hajui, lakini hapendi, hapendi kabisa kupika. Lakini kuna mwingine hapendi kufua, ila anapenda kukunja nguo. Kila mtu, sio kwamba unaoa perfect. Hauoi mtu ambaye ni perfect, kwa sababu kuna vitu vile anaviweza na vingine haviwezi. Kwa mfano, kwa upande wangu mimi napenda sana kufua. Naweza nikafua nguo nyingi rundo kabisa, nikazifua, nikafuta viatu, nikavipanga vizuri, lakini unaweza ukakuta kwenye upande wa kukunja, unakuta mtu upendi, lakini unajikuta unajitahidi kuzikunja. Kwa hakuna perfect duniani. Unaweza ukaoa ukakuta mwingine kwenye kupika anapenda sana kupika, lakini kwenye upande wa kuosha vyombo hapendi. Sijui kama mliwahi kuona hicho kitu kwamba hakuna perfect duniani. Usiwahi kudhania kwamba unapoenda kuoa utaoa perfect ambaye amekamilika, anapenda vitu vyote, lakini vingine anafanya kwa sababu ni lazima, lakini havipendi, ila anavifanya kwa sababu ni lazima. Unakuta huyu anapenda kufua, huyu hapendi kupasi, huyu hapendi kufanya hiki, lakini wote tukiwa pamoja tunasaidizana. Upande ule nina nguvu na wewe huna nguvu na kunyanyua. Upande huu nina nguvu na upande huu sina nguvu, unaninyanyua. Tuna walk together kwa sababu hakuna perfect. Usiwahi kudhania kwamba ukioa mke wako atakuwa anajua kupika, atakuwa anajua anapenda sana kupika, kufua, sijui kufanyaje. Mwingine hapendi sana, hapendi kabisa kufua, lakini anapenda kukunja nguo, anapenda utaratibu wa kupangilia vitu vyake. Lakini huyu anapenda kupika, hapendi kuosha vyombo, huyu anapenda kuosha vyombo, hapendi kudeki nyumba, lakini anafanya tu kwa sababu ni lazima afanye, lakini hakuna perfect. Nitaka tu kusema hakuna perfect. Kila mtu kuna udhaifu wake alionao, kila mtu kuna kitu anakipenda na kingine hakipendi, na kuna kitu akifanya anafanya vizuri kuliko kingine. Mwingine anaweza akawa mjasiriamali mzuri, anaweza akawa ni mfanyabiashara mzuri, lakini kwa upande wa familia yuko zero minus kabisa, yuko kabisa ni zero, sufuri, lakini unamtia nguvu upande unaoona ana nguvu, lakini na yeye anajitahidi kufanya hata kile ambacho hakipendi. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Chao chao.